E bwana, huko serikalini moto unawaka kweli kweli. Siri nyingine imefichuka. Kuna mdau na mfanyakazi wa sekretarieti ambaye ametoa ujumbe mzito kwa Watanzania. Amemtumia mwanadada Lulu ujumbe huu na kusema kwamba dada Lulu, tafadhali ficha ID yangu, nataka nikupe taarifa. Mimi ni mmoja ya watumishi huku sekretarieti ya utumishi makao makuu. Pointi yangu ya msingi ni kwamba tulipewa maelekezo jana kwamba tutengeneze nafasi za kazi. Hizi kazi ni hewa, yani geresha, ili kuwapumbaza raia hasa vijana wawe bize na kuomba kazi na mioyo yao ilainike ili wasiandamane na deadline tumeweka ndani ya siku 13, inalenga mwisho ile siku ya uchaguzi wa Mazingaombwe. Waambie vijana wasihangaike kuomba kazi, hakuna kazi, ni danganya toto. Pia IT wameambiwa wawe wanachezesha mfumo wa kutuma hayo maombi ili waombaji wasifanikiwe kwa haraka. Badala yake ile tarehe 29 ndiyo mfumo uwe free, watu kuomba ili wasipate muda wa kwenda kuandamana. Hata sasa wengi hawawezi kutuma maombi, maana mfumo unachezewa na ma IT specialist. Mimi mwenyewe tarehe 29 lazima niandamane, maana tunaishi kwa shida, hata masilahi hayatoshi, wao ndio wanajilimbikizia mali. E bwana, kisikia kumekucha, kumekucha kweli kweli. Hizi nafasi zilizotangazwa na serikali kwamba kuna nafasi 17,000, kumbe sio nafasi za kweli, ni nafasi za geresha ili tu kuwapumbaza Watanzania kuelekea kwenye maandamano ya tarehe 29 Oktoba ambayo ndio siku ya uchaguzi mkuu. Naam, nikukumbushe mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.